온리바이블 시청자 여러분, 우리가 예수 그리스도를 영접해 죄의 문제를 해결받고 하나님께서 기뻐하시는 온전한 믿음을 소유하면 능치 못함이 없습니다.
Kwa wote mnaosikiliza, tunapompokea Yesu Kristo na kusamehewa dhambi zetu na kuwa na imani kamilifu inayompendeza Mungu, hakuna jambo lisilowezekana. Tutaishi kwa furaha na katika ushirika wa daima na Mungu na kupokea majibu kwa kila tunachoomba, hivyo hatutakosa chochote.
하나님과 교통을 이루며 항상 기쁘고 행복하게 살아갈 뿐 아니라 무엇이든지 구하는 대로 응답받을 수 있으니 부러울 것이 전혀 없지요. 하지만 주여 주여 하면서도 온전한 믿음을 소유하지 못해 하나님을 기쁘시게 하지 못하는 경우가 많습니다.
Lakini ingawa tunasema Bwana Bwana, mara nyingi tunashindwa kumpendeza Mungu kwa sababu hatuna imani kamilifu. Kwa nini tunang'ang'ana na hili na ni vikwazo gani vinatuzuia?
그렇다면 왜 믿는다 하면서도 온전한 믿음을 소유하지 못하는 것이며 그 방해 요인은 무엇인지 오늘 온리바이블을 통해 알아보겠습니다.
Hebu tuchunguze hili kupitia kipindi cha leo cha Biblia pekee. Warumi 8:6-7, kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani.
로마서 8장 6절 7절. 육신의 생각은 사망이요 영의 생각은 생명과 평안이니라.
Kwa sababu nia ya mwili ni adui na Mungu, maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kutii.
육신의 생각은 하나님과 원수가 되나니 이는 하나님의 법에 굴복치 아니할 뿐 아니라 할 수도 없음이라.
Tunaweka maarifa ya kile tunachokiona, kusikia na kujifunza katika akili zetu tangu kuzaliwa.
사람은 태어나 보고 듣고 배운 지식을 머릿속에 입력합니다. 그리고 이렇게 입력된 지식을 재생하여 떠올리는 것이 생각이죠.
Kufikiri ni hatua ya kukumbuka maarifa haya. Kuna aina mbili za mawazo, mawazo ya mwili na mawazo ya kiroho.
생각에는 두 가지가 있는데 바로 육신의 생각과 영의 생각입니다. 그럼 육신의 생각과 영의 생각은 무엇을 말하는 것일까요?
Maneno haya yanamaanisha nini? Kwanza, hebu tuangalie mawazo ya mwili.
먼저 육신의 생각에 대해 살펴보겠습니다.
Mwili mara nyingi hurejelea mwili wa binadamu.
우리가 육신 하면 사람의 몸을 의미합니다.
Katika Biblia, neno mwili mara nyingi huwa na maana ya kiroho.
하지만 성경에 나오는 육신은 사람의 몸이 아닌 영적인 의미로 쓰인 경우가 많습니다.
Warumi 8:8, wale walio katika mwili hawawezi kumpendeza Mungu.
로마서 8장 8절 말씀 보시겠습니다. 로마서 8장 8절.
Kiroho, mwili ni muunganiko wa mwili wa kibinadamu na asili ya dhambi.
육신에 있는 자들은 하나님을 기쁘시게 할 수 없느니라 하신 말씀처럼 영적으로 육신이란 사람의 몸과 죄성이 결합된 것을 의미합니다.
Yasiyo kweli kama chuki, hasira, hukumu, wivu na kiburi hayaonekani lakini hujitokeza wakati wowote.
미움, 혈기, 판단, 정죄, 시기, 교만 등 아직 겉으로 나타나지는 않았으나 언젠가는 행함으로 유발될 수 있는 비진리의 속성이지요.
Mawazo yanapojengwa kutokana na mwili katika asili ya dhambi yanazalisha mawazo maovu kinyume na mapenzi ya Mungu.
이런 육신, 곧 죄성을 바탕으로 생각할 때 하나님의 뜻과 반대되는 악한 생각이 나오는데 이것이 바로 육신의 생각입니다.
Haya ni mawazo ya mwili. Kwa maneno mengine, mawazo yasiyo kweli.
다시 말해 비진리의 생각이지요.
Upande mwingine, mawazo ya kiroho huleta maarifa ya kweli yanayokubaliana na mapenzi ya Mungu.
이와 반대로 영의 생각은 하나님의 뜻에 합당한 진리의 지식을 생각으로 되살려내는 것을 말합니다.
Kwa maneno mengine, mawazo ya kweli.
곧 진리의 생각입니다.
Kwa mfano, ukihisi kukerwa na kusikitishwa pale mtu anapokutendea madharau au kukukosea bila haki, haya ni mawazo ya kimwili.
예를 들어 누군가 자신에게 무례히 행하거나 애매히 비난하는 경우 자존심이 상하고 불쾌한 생각이 든다면 이것은 육신의 생각입니다.
Mtu mwenye mawazo ya mwili anaweza kuonyesha kutoridhika kwake kupitia maneno au akahisi maumivu, kukata tamaa na huzuni moyoni mwake.
이런 생각을 하는 사람은 불편한 마음을 상대에게 말로 표현하기도 하고 그러지는 않는다 해도 서운하거나 기분이 상하고 고통을 받습니다.
Mungu anasema, tumika, jinyenyekeze na tafuta faida ya wengine.
하나님께서는 섬기라, 낮아지라, 상대의 유익을 구하라 하셨는데 그 말씀에 순종하는 것이 손해라고 여겨지면 이 역시 육신의 생각이지요.
Ikiwa unahisi kuwa kutii maneno haya ni hasara, basi hiyo pia ni mawazo ya mwili.
이러한 육신의 생각을 버리지 못하면 말씀에 순종할 수 없고 하나님께서 주시는 축복을 받을 수도 없습니다.
Hutaweza kutii neno la Mungu wala kupokea baraka anazozitoa ikiwa hutaondoa mawazo ya mwili. Sababu kuu ya kuwa na mawazo ya mwili ni uwepo wa uongo moyoni mwili mwenyewe.
이처럼 육신의 생각을 하는 가장 근본적인 원인은 마음 안에 있는 비진리, 곧 육신이 있기 때문입니다.
Ikiwa una maarifa ya kweli pekee, basi utakuwa na mawazo ya kiroho tu.
내 안에 진리의 지식만 있다면 당연히 영의 생각만 하는 것입니다.
Lakini wakati mwingine una mawazo yasiyo kweli licha ya kujaribu kufikiri kwa kiroho, kwa sababu unapata ugumu wa kutofautisha kati ya kweli na isiyo kweli.
그런데 영의 생각을 하려 해도 진리와 비진리를 잘 분별하지 못하여 자기도 모르게 비진리의 생각을 하는 경우도 많습니다.
Kwa mfano, vitabu fulani vinasema kwamba kulipiza kisasi dhidi ya wazazi wako ni haki.
예를 들어 어떤 책에는 부모의 원수를 갚는 것이 의롭다고 나옵니다.
Baada ya kusoma vitabu hivi, ni rahisi kukubali hilo kama kweli.
이 책을 읽으면 그러한 가치관을 진리로 받아들이기 쉽지요.
Lakini inapochunguzwa kwa mwangaza wa neno la Mungu, hii sio kweli.
하지만 하나님 말씀에 비추어 보면 결코 진리가 아닙니다.
Katika Mathayo 18:22, Bwana anatuambia tuwapende adui zetu na tuwasamehe mpaka 70 mara 7.
마태복음 18장 22절 말씀을 보면 오히려 원수를 사랑하고 70번씩 7번이라도 용서하라고 하셨지요.
Ukiwa na maarifa ya kweli, mtu akakusumbua maishani, utajaribu kufikiri kiroho kwa kusema lazima nisamehe, lazima nipende.
이러한 진리의 지식이 있으면 자기를 괴롭히는 사람을 보아도 용서해야지, 사랑해야지 하면서 영의 생각을 하려고 노력할 수 있습니다.
Lakini mtu aliye na maarifa yasiyo kweli yanayopingana na neno la Mungu atasema, huyo mtu ni muovu, siwezi kumpenda.
반면에 하나님 말씀과 반대되는 비진리의 지식을 지닌 사람은 저 사람은 악하기 때문에 도무지 사랑할 수 없어 하며 자기 가치관을 따라 살아갑니다.
Watu hawa wanaishi kulingana na kanuni zao wenyewe.
이처럼 육신의 생각을 하면 하나님 말씀에 순종할 수 없으므로 온전한 믿음을 소유할 수 없습니다.
Huwezi kutii neno la Mungu wala kumiliki imani kamilifu ukiwa na mawazo ya mwili. Sababu nyingine inayotuzuia kuwa na imani kamilifu ni kila nadharia inayopigana na neno la Mungu.
우리가 하나님을 믿는다 하면서도 온전한 믿음을 소유하지 못하도록 방해하는 또 다른 요인은 바로 하나님 말씀에 위배되는 모든 이론입니다.
Nadharia inahusu mfumo wa kimantiki ulio msingi wa maarifa fulani yanayokusudiwa kueleza jambo fulani.
여기서 이론이란 어떤 지식을 바탕으로 사물의 이치나 현상 등에 대해 정립해 놓은 논리 체계를 말합니다.
Baadhi ya nadharia yanapigana na neno la Mungu na kuwa vikwazo kwa kuwa na imani ya kiroho.
그 중에는 하나님 말씀과 상반되는 것이 있어서 영적인 믿음을 갖는 데 저해 요인이 됩니다.
Nadharia na maarifa yamechangia maendeleo ya ustaarabu wa mwanadamu, lakini hiyo haimaanishi kuwa yote ni kweli.
물론 이론과 지식이 인류 문명 발달에 크게 기여했지만 그렇다 해서 이것이 모두 진리는 아닙니다.
Nadharia ni mifumo ya kimantiki iliyo misingi wa mtazamo wa na dhana ya mwanadamu.
이론은 사람의 인식과 관념으로 세운 논리일 뿐이지요.
Kunaweza kuwa na nadharia nyingi kuhusu jambo moja.
그러니 한 가지 현상에 대해 여러 가지 이론이 있기도 하고 예전에 옳다 하던 이론이 시간이 지나면 그르다 하는 일도 생깁니다.
Nadharia zilizowahi kuchukuliwa kuwa sahihi zinaweza baadaye kubainika kutokuwa sahihi. Nadharia zinaweza kubadilika kulingana na wakati au utamaduni.
이처럼 이론은 시대나 문화에 따라 달라지기도 하며 진리도 있지만 비진리도 많습니다.
Ingawa baadhi zina vipengele vya ukweli, nyingi si kweli. Mtu anaposhikilia sana maarifa na nadharia, inakuwa ngumu kuamini matendo ya Mungu na kutii neno lake.
그러한 지식과 이론에 집착하면 하나님의 역사를 믿기 어렵고 말씀에 순종하지 못합니다.
Kwa mfano, Biblia inasema kuwa Mungu alimuumba mwanadamu, lakini shule hufundisha nadharia ya mageuzi.
예를 들어 성경은 하나님께서 사람을 창조하셨다고 말씀하지만 학교에서는 진화론을 가르칩니다.
Kama nadharia ya kibinadamu inawafanya watu washindwe kumwamini Mungu muumba.
이것이 사람의 이론이 되어 있으니 창조주 하나님을 믿기가 어렵지요.
Mtu anayependelea hoja za kibinadamu na uzoefu atawezaje kumwamini Mungu aliyeumba kitu kutoka kwa utupu?
이렇게 사고와 경험을 앞세우는 사람이 어떻게 무에서 유를 창조하신 하나님을 믿을 수 있겠습니까? 자기가 알고 있는 지식과 이론에 하나님 말씀을 맞추게 하면 온전한 믿음을 갖기가 어렵습니다.
Ukilazimisha neno la Mungu kutoshea katika mfumo wa maarifa na nadharia za kibinadamu, itakuwa vigumu kuwa na imani kamilifu.
그러니 무엇보다도 창조주 하나님 말씀에 비추어 진리와 비진리를 바르게 분별하는 것이 중요합니다.
Ni muhimu zaidi kutofautisha ukweli na isiyo ya kweli kwa kutafakari neno la Mungu. Ili kumiliki imani kamilifu inayompendeza Mungu, lazima uvunje mawazo ya mwili yanayohusiana na yasiyo kweli na nadharia zote zinazotokana na maarifa potofu ya ulimwengu.
이처럼 하나님을 기쁘시게 하는 온전한 믿음을 소유하려면 명백한 비진리에 속하는 육신의 생각은 물론 세상의 잘못된 지식으로 정립된 모든 이론까지 깨트려 버려야 합니다.
Yesu alisema katika Mathayo 5:39 hadi 40, lakini mimi nawaambia, msishindane na mtu muovu, lakini mtu akupigae shavu lako la kulia mgeuzie na la pili.
예수님께서는 마태복음 5장 39절 40절에 누구든지 네 오른편 뺨을 치거든 왼편도 돌려대며 또 너를 송사하여 속옷을 가지고자 하는 자에게 겉옷까지도 가지게 하며 라고 말씀하셨습니다.
Na mtu atakaye kukushtaki na kulichukua shati lako, mwachie na koti lako pia. Amri hii ya Mungu haiwezi kutekelezwa mpaka tuvunje mawazo ya mwili na nadharia zote za kidunia.
이런 하나님 말씀은 육신의 생각이나 모든 이론을 깨트리지 않으면 순종할 수 없지요.
Warumi 8:7 inatuambia,
그래서 로마서 8장 7절에 말씀하십니다.
kwa sababu nia ya mwili ni adui na Mungu, maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kutii.
육신의 생각은 하나님과 원수가 되나니 이는 하나님의 법에 굴복지 아니할 뿐 아니라 할 수도 없음이라 말씀하며 고린도후서 10장 5절에는
Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 5 pia inasema, tunapindua mawazo na kila kitu kilichoinuka kinyume na maarifa ya Mungu, na tunateka nyara kila fikra ili ipate kumtii Kristo.
모든 이론을 파하며 하나님 아는 것을 대적하여 높아진 것을 다 파하고 모든 생각을 사로잡아 그리스도에게 복종케 하니라고 권면하셨습니다.
Tunawezaje kuvunja mawazo ya mwili na kuachana na nadharia za kidunia ili kutii neno la Mungu?
그럼 우리가 육신의 생각을 깨뜨리고 모든 이론을 파하여 하나님 말씀에 순종하려면 어떻게 해야 할까요?
Tuseme mawazo kama sipendi hile, naichukia, nimekasirika au hii ni ngumu sana yanajitokeza.
가령 싫다, 밉다, 서럽다, 힘들다라는 육신의 생각이 떠올랐다고 가정해 보겠습니다.
Wakati huo tunapaswa kuchunguza kama hayo mawazo yanampendeza Bwana na yanalingana na kweli au yasiyo kweli.
이때 내 생각이 주님이 기뻐하시는 진리일까, 비진리의 생각일까 점검하며 죄악에서 비롯된 생각을 멈춰야 합니다.
Tunapaswa kuyakomesha mawazo ya dhambi na mara tu tunapoyatambua.
육신의 생각은 하면 할수록 꼬리에 꼬리를 물며 자신만 더 힘들어지기 때문이지요.
Kadri tunavyotafakari mawazo ya mwili ndivyo yanavyozidi kukua na kufanya maisha kuwa ngumu.
그 다음에는 하나님과 원수된 육신의 생각의 뿌리, 즉 근본 원인을 파악해야 합니다.
Hatua inayofuata ni kutambua chanzo cha mawazo haya ya mwili yanayompinga Mungu. Mawazo kama ninakichukia hiki au sipendi hiki yanajitokeza, hiyo ni ishara ya chuki iliyo ndani yetu.
싫다, 밉다라는 생각이 떠올랐다면 내 안에 미움이 있다는 증거입니다. 무시하는 말 때문에 상처를 받았다면 자존심이나 교만이 있다는 것이지요.
Ukihisi kuumizwa na maneno ya dharau ni ishara ya kiburi au majivuno mioyoni mwetu.
이렇게 자신의 행동이나 마음을 자세히 해부하여 그 뿌리에 해당하는 악을 발견해야 그것을 버릴 수 있습니다.
Kwa kuchunguza kwa makini matendo na hisia zetu, tunaweza kugundua uovu ulioko mizizi ya kuondoa. Ili kuachana na mawazo ya mwili na nadharia za kibinadamu, lazima tulichukue neno la Mungu kama chakula cha kiroho mioyoni mwetu na kulitia katika matendo kwa bidii.
또한 육신의 생각을 비롯해 모든 이론을 버리려면 하나님 말씀을 부지런히 마음에 양식 삼고 행해야 합니다. 마음 안에 있는 미움, 혈기, 시기, 판단, 교만 등 비진리인 어두움을 빼내고 사랑, 이해, 용서, 섬김, 화평 등 진리인 빛으로 채워나가야 하지요.
Tunapaswa kuondoa giza la isiyo kweli, chuki, hasira, wivu, hukumu, kiburi kutoka mioyoni na kuujaza mwanga wa kweli ambao ni upendo, kuelewa, msamaha, utumishi, amani.
예를 들어 형제를 미워하던 사람이 원수도 사랑하라는 말씀을 들었습니다.
Kwa mfano, mtu anayekuchukia ndugu yake anaweza kusikia neno wapendeni adui zenu.
그러나 이 말씀을 안다고 해서 미움이 버려지고 사랑할 수 있는 것이 아닙니다.
Kujua tu neno hili hakufanyi chuki iondoke moja kwa moja au kumpa mtu uwezo wa kupenda.
또 원수를 사랑하게 해달라고 기도만 한다고 해서 되는 것도 아니죠. 먼저 미움이라는 비진리를 빼내기 위해 철저히 회개하고 나를 용서하신 주님의 사랑을 생각하며 상대를 사랑하기 위해 부단히 노력해야 합니다.
Vivyo hivyo, kuomba tu nisaidie nimpende adui yangu hakutoshi kuleta mabadiliko. Kwanza, ili kuondoa uongo wa chuki, lazima utubu kwa dhati.
상대에게 먼저 웃어주고 선물을 하는 등 적극적인 사랑의 행함이 필요하지요.
Kisha tafakari juu ya upendo wa Bwana wa msamaha na ujitahidi mara kwa mara kumpenda mtu huyo.
그러면서 기도하고 금식하여 하나님의 은혜와 능력을 받으면 점차 미움의 속성이 뽑히고 대신 사랑이 채워집니다.
Hii inajumuisha hatua za makusudi za kumpenda kama vile kutabasamu kwanza au kumpa mtu zawadi. Unapoendelea kuomba na kufunga ili kupokea neema na nguvu za Mungu, sifa ya chuki zitaondolewa polepole na kubadilishwa na upendo.
이런 방법으로 비진리를 하나하나 다 버리고 진리로 채워나가면 더 이상 육신의 생각을 하지 않게 됩니다.
Kwa kutumia mbinu hii, kuachana na yasiyo kweli, kujaza moyo wako na kweli, hatimaye utaacha kuwa na mawazo ya mwili.
우리가 육신의 생각을 버리고 자신이 옳다 하는 이론을 깨트리면 하나님 말씀에 기쁨으로 순종할 수 있습니다. 모든 이론을 깨트린다는 것은 세상에서 배운 지식이나 이론이 하나님 말씀에 위배되면 철저히 무로 돌린다는 의미입니다.
Tunapoachana na mawazo ya mwili na kubomoa nadharia za kidunia zinazodhaniwa kuwa sahihi, tunaweza kutii neno la Mungu kwa furaha. Kubomoa nadharia zote kunamaanisha kuondoa kabisa kila kitu kilichojifunza duniani kinachopigana na neno la Mungu.
오직 하나님 말씀만이 진리이기에 그에 맞지 않는 육신의 생각과 이론을 깨트리고자 불같이 기도해 나간다면 보혜사 성령께서 도와주시니 능히 깨트리고 버릴 수 있지요.
Neno la Mungu pekee ndilo kweli. Tukiomba kwa bidii ili kuvunja mawazo ya mwili na nadharia zinazopingana, Roho Mtakatifu msaidizi atatusaidia kushinda na kuziacha.
성도 여러분, 이 시간은 전지전능하신 창조주 하나님을 믿지 못하게 방해하고 말씀대로 순종하지 못하게 하는 육신의 생각과 모든 이론이 무엇인지에 대해 살펴보았습니다.
Kwa watazamaji wetu wote, leo tumetazama mawazo ya mwili na nadharia za kibinadamu zinazotuzuia kumwamini Mungu Mwenyezi Muumba na kutuzuia kutii neno lake.
이제는 비진리의 생각과 악한 감정을 벗어버리고 진리대로 순종하여 온전한 믿음을 소유하시는 여러분이 되시길 바랍니다.
Naomba muweze kuachana na mawazo yasiyo ya kweli na hisia mbaya na kutii kweli ili mfikie imani timilifu na kamilifu.
그러므로 무엇이든지 구하는 바를 응답받으며 만사 형통한 삶을 영위하시길 기원합니다.
Naomba mpokee majibu ya matamanio yenu yote na muishi maisha ya baraka mkistawi katika kila nyanja.
제가 기도하겠습니다. 좋으신 아버지 하나님, 이 시간은 우리의 육신의 생각에 대해 살펴보았습니다.
Niruhusu niwaombee. Ee Baba wa mbinguni, tumetafakari juu ya mawazo ya mwili.
하나님 말씀을 온전히 믿지 못하게 하고 또 그 말씀대로 순종치 못하게 하는 우리 안의 육신, 그 안에 생각이 떠오르는 악한 생각, 이 육신의 생각이 얼마나 헛되고 썩어지고 더럽고 추한 것인지를 깨달아서 이제 육신의 생각, 비진리의 생각을 벗어버리게 하여 주옵소서.
Mwili ulio ndani yetu unatuzuia kuamini neno lako kikamilifu na kulitii. Na mawazo maovu yanayojitokeza ndani yetu utusaidie kuyatambua jinsi mawazo haya ya mwili ni machukizo. Tunaomba utusaidie kuyaondoa mawazo haya ya mwili yasiyo ya kweli kwa maombi yenye bidii na kufikiri tu mawazo ya kiroho, mawazo ya kweli yanayokupendeza wewe.
그리하기 위해 마음 안에 아주 모양 비진리의 것들을 찾아 불같이 기도하며 벗음으로 아버지의 기뻐하시는 영의 생각, 진리의 생각만 할 수 있도록 도와주옵소서.
Utusaidie kuwa Wakristo waliobarikiwa, wanaomba kwa bidii na kujitahidi kufanya yaliyo bora.
그렇게 힘써 기도하고 노력하는 복된 성도님들이 될 수 있도록 힘주시옵소서.
Naomba katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.
감사드리며 우리 주 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다. 아멘.